Habari, karibu sana Dauda Herbal Medicine. Leo ningependa nikufahamishe kuhusiana na swali muhimu ambalo wengi katika wanaume huwa wanajiuliza kwamba nitajijuaje kama mimi nina upungufu wa nguvu za kiume. Nisikilize kwa makini kabisa, halafu ukague yale nitakayoyazungumza katika mwili wako. Je, wewe ni katika wenye tatizo la nguvu za kiume au la? Tatizo la nguvu za kiume limegawanyika katika vipengele vingi na sababu zake pia zimegawanyika katika vipengele vingi. Lakini leo mimi nitakutajia tu kwa ujumla dalili za upungufu wa nguvu za kiume bila ya kujalisha ni kipi kisababishi kilichokusababishia wewe kuwa na tatizo hilo. Miongoni mwa dalili mama za upungufu au ukosefu wa nguvu za kiume ni kushindwa kabisa kusimamisha uume, yaani mwanaume kushindwa kuusimamisha imara uume wake. Hii ni katika dalili mama za kukufahamisha kwamba wewe una upungufu wa nguvu za kiume, na inawezekana kabisa tukasema hauna nguvu za kiume, kwa sababu endapo utakuwa hauna uwezo kabisa wa kusimamisha tangu miaka labda miwili mitatu, basi tunasema wewe hauna nguvu za kiume. Ama yule ambaye baadhi ya nyakati ana uwezo wa kusimamisha uume na wakati mwingine unasinyaa, huyo anaambiwa anazo nguvu za kiume lakini ana upungufu wa nguvu hizo. Lakini pia dalili nyingine ya kukufahamisha kwamba wewe una upungufu wa nguvu za kiume ni ule uume wako kusimama ukiwa legelege. Yaani uume unasimama lakini ni legelege, kwa sababu asili mwanaume anatakiwa uume ukisimama unakuwa imara, unakuwa umesimama imara, umesimama madhubuti. Kwa hiyo unapokuwa uume wako unasimama legelege, hii ni dalili ya kwamba wewe una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia dalili nyingine ambayo ni dalili ya tatu ya kukufahamisha kwamba wewe una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni kuwahi kumaliza tendo la ndoa. Yaani unapofanya tendo la ndoa wewe unawahi kumaliza. Lakini pia hapa mtu anaweza akajiuliza swali kwamba ili nijijue kwamba hapa ndo nimewahi kitaalamu, natakiwa nikadirie vipi? Wataalamu wa mambo ya kijinsia wanakubaliana ya kwamba mwanaume ili awe ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, basi katika huku kumaliza tendo anatakiwa kama atakuwa anafanya tendo hili na akamaliza chini ya dakika 5, huyo anazingatiwa ya kwamba ana tatizo, kwa sababu kawaida ni mwanaume anatakiwa asimalize tendo isipokuwa baada ya kuanzia dakika 5 kuendelea, kuanzia dakika 7, dakika 8, dakika 9, dakika 10, 15. Sasa ikiwa wewe kitendo cha kuanza tu lile tendo ukachukua dakika 2 umemaliza, dakika 3 umemaliza, dakika 4 tu umeshamaliza, wewe unazingatiwa kwamba una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu kitaalamu unatakiwa uchelewe kumaliza katika hii awamu ya kwanza walau kuanzia dakika 7. Nadhani kwa ufafanuzi huo nitakuwa nimeeleweka. Ni tunaposema kwamba kuwahi kumaliza, tunakusudia ya kwamba unatakiwa usiwahi chini ya dakika 5, yani kuanzia dakika 4 kushuka chini. Unatakiwa uanze Kama uwe ili uonekane una nguvu na hauwahi kumaliza kitaalamu, basi ni kuanzia dakika 5, 6 mpaka 7 hapa. Nitaendelea kuitaja alama nyingine au dalili nyingine ambayo itakufanya wewe ujione kwamba una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Uume kutokuwa na uwezo wa kusimama wenyewe bila kushikwashikwa ama kutomaswa kwa muda mrefu. Hapa naomba mnisikilize vizuri kwa makini. Kuna baadhi ya watu uume hauwezi kusimama wenyewe kama wenyewe, isipokuwa mpaka ushikweshikwe. Yani wakati anafanya lile tendo, basi mpaka uume ushikwe, ulazimishwe kuwekwa ile sehemu husika na mfano wake. Hii ni dalili ya kwamba wewe una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia dalili nyingine, uume kusinyaa ukiwa ndani ya mwanamke. Yani uume wako wewe ukasinyaa wakati bado unaendelea na lile tendo, wakati bado unaendelea na lile tendo, haujamaliza, lakini ukajikuta uume umesinyaa. Kwa sababu kikawaida mwanaume anapomaliza tendo, uume unaweza ukasinyaa. Wapo wachache, hasa vijana wale ambao ndio umri bado damu inachemka, hasa wale wako na uwezo hata wa kuunganisha tendo la kwanza, akimaliza basi ana uwezo wa kuendelea tena bila ya uume kusinyaa, au kama utasinyaa umesinyaa kidogo. Lakini ikiwa sasa uume uko ndani haujamaliza tendo, ukawa umesinyaa kiasi cha kuwa huwezi tena kuendelea na tendo, hii ni dalili miongoni mwa dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Nadhani dalili ziko nyingi, lakini kwa sababu sipendi ni walie MB zenu, ningependa nimalizie na dalili moja au alama moja katika zile alama au dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Ni kutokuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Yaani mtu akawa hana uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Hapa pia naomba mnielewe vizuri. Tendo la ndoa kurudia dakika za wastani, mtu anatakiwa akae kuanzia dakika 10 mpaka nusu saa. Ndani ya kipindi hiki awe anao uwezo wa kurudia tendo. Sasa itakapotokea mtu amefanya lile tendo akashindwa kurejea isipokuwa baada ya siku nyingine ya pili au baada ya masaa 5, 6, 7, huyu moja kwa moja ana tatizo la upungufu.